Simba aweze kutawala koo mpya, madume hupigana, mmojawapo anaposhindwa koo huchukuliwa na dume mwingine, na anapokuja simba dume mwingine mwenye nguvu katika kundi huwapiga madume aliyowakuta na kuwafukuza, kisha kuua watoto wote atakaowakuta kwenye kundi hilo. Na endapo atakuta kina mama wana mimba, basi hulazimishwa kupandwa wote kwa nguvu. Kitendo hicho cha kuwapanda huharibu mimba zote, na hapo hutawala kundi kisha kusubiri kuwapanda upya ili kueneza kizazi chake mwenyewe.
Sasa hicho kitu ambacho anachokifanya huyo simba anapokuwa ameshashinda tayari kamchukua yule jike ambaye alikuwa sio wa kwake, akikuta kwenye hiyo family kama kuna watoto wa kiume na wa kike wamezaliwa pale, kitendo anachokifanya ni kuwaua wale watoto, akiamini kuwa watoto kama nimeweza kumpiga baba yao na kumnyang'anya hii familia nimechukua mimi, basi nao watoto waliozaliwa na huyu baba na wenyewe ni dhaifu kama baba yao. Na kingine kinachomfanya uwe vile, hataki kuja kufanywa tena kisasi yeye kama yeye, anaogopa ile revenge. Hayo ndio maisha halisi ya simba.
Simba pia hupendelea kuwinda wanyama kama mbogo, pundamilia, nyumbu na baadhi ya swala. Na kwa kawaida simba dume ana uwezo wa kula hadi kilo 15 za nyama, na kisha kula hizo kilo 15 wana uwezo wa kukaa siku 3 mpaka wiki moja bila ya kula, halafu ndo anakuja kuwinda tena.
Ulaji wao wanakula kwa kuwinda, wanapenda kula kitu kinaitwa fresh meat. Yaani wanapenda kula nyama ambayo haijalala, bado ina umoto ndani yake, yani wameua huo muda. Na wao ni carnivore. Kwa hiyo ina maana wanavyokuwa wanaenda kuwinda, wanahakikisha ile kwenye ile territory yao ambayo wanaishi kuna zile resources muhimu zinazowafanya wanyama wengine waje katika lile eneo waweze kuweza kuwawinda au vizuri kwa urahisi. Kwa mfano ya resources hizo ni sawa na maji, nyasi nzuri ambazo zinakuwa attractive kwa wanyama kama wildebeest, zebra na impalas. Wanapokuja pale wao ndo wanaweza kuwinda. Wakishawinda, wakishakamata, wanakula kitu kinaitwa fresh meat. Bado damu ikiwa ya moto kwa yule mnyama aliyemuua na nyama ikiwa iko vizuri kabisa.
Katika kuwinda kwao wanatumia mbinu mbalimbali kuhakikisha wanapata chakula cha siku. Wanatumia staili kuu tatu za kuwinda. Ya kwanza inafahamika kama spotting, ambayo anaangalia mnyama kumwinda. Ya pili ambayo inafahamika kama stalking, ya kunyemelea. Na ya mwisho kabisa ni ambush, ambayo huvamia na kisha mkamata mnyama huwa anamkimbilia shingoni kumuuma ili kumbana pumzi aweze kufariki na kuweza kufaidi chakula hicho. Na kuna sababu mbalimbali ambazo hutumia katika uchaguzi wa windo lao.
Yani miongoni ya mwa sifa za mapredator wanapokuwa polini, hachagui mnyama ambaye aliye dhaifu, mnyama ambaye hajashiba vizuri, akihofia kwamba nguvu nazozitumia kwenda kumkamata yule mnyama ni nyingi. Kwa maana anavyomkamata yule mnyama anamuua, anahitaji kurudisha zile nguvu nilizozipoteza. Kwa maana anajikuta anachagua yule mnyama aliye nona vizuri, amekula vizuri, kashiba, kiasi kwamba zile nguvu anazotumia kwenye kumuinda kumkamata zinakuwa sawa na anapoanza kula kumfidi kuzirudishia alizozipoteza.
Aha, kumbe hii ndio maana simba anapowinda hupendelea kuzingatia windo lake pasi na kupoteza lengo hadi pale ambapo itakapotokea amekosa windo hilo, huangalia njia mbadala. Je, ulishawahi kujiuliza kwa nini simba ananguruma na nini hasa kinamfanya ungurume?